Ni Rais Samuel Konyan Doe wa Liberia aliyezaliwa Mei mwaka 1951 katika kabila la Krahn na kuchinjwa mwaka 1990 na rafiki yake kipenzi. Alitema mate juu yakamrudia. Yeye na rafiki yake Prince Johnson walimpindua Rais William Tolbert tarehe 12 Aprili mwaka 1980, halafu wakamua. Doe akaingia ikulu, Prince Johnson akaingia mtaani. Wananchi wakashangilia kupata rais mwenyeji tangu taifa hilo lipate uhuru tarehe 26 Julai mwaka 1847. Kumbuka taifa la Liberia liliundwa na Wamarekani weusi waliorudi kutoka utumwani, lakini wakaendelea kujitambulisha kama Wamarekani na kujenga mahusiano mabaya na wenyeji. Ukiangalia vizuri, hata bendera ya Liberia imefanana sana na ya Marekani. Hivyo Doe alikuwa kama mkombozi kwa wenyeji. Aliahidi kuwapa maziwa na asali, lakini akawapa damu na vifo. Hapo ndo ujue hata shetani alikuwa malaika. Wakati ule Doe anapindua nchi na kuua, Ellen Johnson Sirleaf, mwanamke wa kwanza tena mweusi kuchaguliwa kuwa rais wa nchi, alikuwa ni waziri wa fedha. Ellen anasema alishuhudia mwili wa Tolbert huko ikulu ukiwa chini umeharibika vibaya. Alimwombea marehemu na familia yake. Ellen anasema Doe alimsumbua sana na alitakiwa kuripoti ikulu kila siku ili kujibu maswali yahusuyo fedha. Wanaopindua nchi unajua wanaanzaga na hazina ilipo. Wakizikuta furaha tele. Wakati Doe akijipanga kujenga nchi ya maziwa na asali, aliwaua wafuasi wa Tolbert ili wasije kumpindua. Aliwakusanya mawaziri na maafisa wengine wa serikali, akawapeleka bichi moja hivi, wakavuliwa viatu na mashati, wakabaki peku na vifua wazi. Aliwapiga shaba wote 13, huku wananchi wakishuhudia kama timu ya mpira. Frank Tolbert, kaka wa Rais Tolbert, naye uhai wake ulikatishwa siku hiyo. Familia ikapoteza watu wawili, rais na kaka yake. Ama kweli Mungu aliumba watu na viatu ese. Ni mawaziri wanne tu waliopona, akiwemo Ellen Sirleaf ambaye alikuja kuwa rais wa Liberia. Kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu bwana. Utabiri wa Ellen kuwa mtu mkubwa ulitolewa miaka mingi na mgeni aliyekwenda nyumbani kwao wakiwa wadogo. Aliwaambia huyu mtoto atakuja kuwa mtu mkubwa sana mbeleni. Wao walicheka kama Sarai yule mke wa Ibrahim alivyoambiwa atapata mtoto uzeeni, lakini unabii ukatimia bwana. Ellen akawa rais na kisha akaandika kitabu hiki, This Child Will Be Great. Ukigugo utakipata. Rais Doe aliamini kuua na kuharibu kabisa ni kazi aliyopewa na Mungu. Ndio maana alifanikiwa sana katika kuifanya. Aliwahi kusema, Mungu hawezi kukupa kazi usiyoiweza. Angejua kazi hii siiwezi, nisingeweza kufanya mapinduzi. Halafu baada ya kuua Doe alikwenda Marekani na kuvikwa taji la ushindi. Akala na kunywa meza moja na Rais Ronald Reagan. Mungu ampe nini? Kutoka kwenye nyumba za madebe mpaka ikulu ya Marekani, unadhani mchezo? Nazungumzia nyumba za madebe. Unazijua nyumba za madebe lakini kama ulize babu yako. Maisha ya kwenye madebe yalimchosha Doe. Akaamua kumfuata mzee ikulu walau alegeze vyuma. Nasikia hakuwa na lengo la kuua. Sasa sijui hata wale walinzi wa ikulu na wao vyuma vilikaza, maana hata wakusumbuka kupambana na kikosi cha Doe. Wakaamua kumuua rais, tena akiwa usingizini, anajiotea ndoto nzuri na kipusa chake. Lakini hoja ya msingi hapa ni kwa nini muuaji akalie na kunywa ikulu ya Marekani? Iko hivi, ni kwamba Wamarekani hawana adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. Wao wana maslahi ya kudumu. Maslahi yao yakiisha, wanakufyekelea mbali kama maganda ya ndizi. Sasa usidhani adui yako anaweza kuwa adui yao. Hata Rais Jakaya Kikwete aliwahi kusema, usirithi adui wa mtu, tengeneza adui wako. Unajua Kikwete naye ni muhenga eh? Sijui kwa nini siyaoni maandiko yake. Nikipata nauli nitakwenda Msoga nipate cha kusema. Muhenga ni mzee mwenye akili sana. Walakini si kila mzee ana akili, maana hata wajinga wanazeeka. Siku hizi kama hauna pesa wanakuita muhenga, ukiwa nazo wanakuita baby. Dunia ina mambo. Lukumba lukumba, aliimba Ledisa. Kama unavyojua maskini akipata matako hulia mbwata. Maskini Doe akaanza kulia matako. Samahani kwa kutumia lugha ngumu, lakini ndio hivyo. Akasahau taabu za kwenye nyumba za madebe. Yeye na washikaji zake wakaanza kutesa kwa mabenzi. Watu wa kabila lake la Krahn wakaishi kama watu. Uwe na elimu usiwe na elimu, ulikula maisha. Makabila mengine yakabaki kukodoa.
Walisumbua sana nchi hawa jamaa. Enzi hizo waliita kutesa kwa zamu. Siku hizi tunaita kula bata. Hakika Rais Doe alitafuna nchi ikatafunika. Waziri wa fedha Ellen alipata tabu sana kushauri. Akaanza kukosoa utawala wa Rais Doe. Doe akamwambia mama, unakuelekea kusiko. Watch out. If you think you have such a freedom, uendelea. Ellen akaona siwe tabu. Akarudi zake kwenye ajira yake ya awali huko World Bank. Kipindi Tolbert ni rais alimchomoa Ellen huko World Bank aje kuwa waziri wa fedha nyumbani. Huyo mama alikuwa na kismati aisee. Basi Doe akaendelea kutafuna nchi bila kelele za Ellen. Uchumi ukaporomoka sana, nchi kasimama. Chuo kikuu cha Seoul kikampa udaktari wa heshima PhD. Wasomi huru gerezani bwana. Kumbuka haya yanatokea kipindi cha vita baridi. Ni mpambano mkali kati ya Marekani na Soviet. Liberia ndiyo ilikuwa base ya Marekani na Cuba ilikuwa base ya Soviet. Unaambiwa hata kituo cha VOA kilijengwa Liberia ili kusambaza propaganda zao sehemu nyingine Afrika. Mtambo mkubwa Afrika nzima kwa ajili ya kumonita manuari zote kwenye bahari ya Atlantic ulijengwa Liberia. Lakini pia Liberia ilikuwa ndio makao makuu ya CIA kwa Afrika. Marekani wakahofia wakiacha uchumi wa Doe uporomoke, Liberia inaweza kuanguka mikononi mwa Wasovieti kala kwao. Wakaamua kumfadhili Doe na fujo zake. Wao wanatoa hela, Doe anatoa uhai wa watu. Walifadhili mpaka jeshi la Doe. Waliendelea kuifadhili Liberia mpaka mwisho wa Cold War. Baada ya vita, misaada kwa Rais Doe ikaisha. Doe akabaki mpuku, hana kitu chochote na jeshi dhaifu. Jeshi likakosa mpaka viatu. Hapana chezea vya kupewa weye. Kumbuka Charles Taylor na Prince Johnson wako msituni wakipambana kumng'oa rafiki yao wa zamani Doe. Wanafadhiliwa na Gaddafi, yule aliyeuawa na majeshi ya NATO. Hivi unajua Doe alimsalitije Taylor? Iko hivi. Doe alipokuwa namba 1 wa Liberia, Taylor aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa wakala wa jumla wa huduma, akiwa na mamlaka ya kufanya manunuzi yote ya serikali. Lakini alifukuzwa kazi Mei mwaka 1983 kwa ufisadi wa dola milioni 1 za Kimarekani na kukimbilia Marekani. Doe alimtumia watu huko huko na Mei 21 mwaka 1984 alikamatwa na kuwekwa rumande kwenye gereza la Plymouth nchini Marekani. Septemba 15 mwaka 1985, Taylor na wafungwa wenzake wanne kwa msaada wa CIA walitoroka jela na kurudi Afrika. CIA bwana, wanamtorosha mhalifu arudi Afrika kuendeleza uhalifu ili wao wachume. Alifika Libya na kujiunga na mafunzo ya msituni kwa ufadhili wa Muammar Gaddafi. Taylor na Prince Johnson wakaungana kumpiga rafiki yao wa zamani Rais Doe. Nchi ikawaka moto. Majeshi ya waasi yakabaka, yakaiba, yakaua, yakatesa, maisha ya Liberia yakakosa maana. Cold War ilipokwisha Marekani wakaacha kumsapoti Rais Doe. Rais Doe anapata wapi tena jamani pesa? Maadui zake wanafadhiliwa na Gaddafi, yeye Marekani imemtema. Basi bana, aliposikia vikosi vya Afrika Magharibi vinakwenda kutuliza vurugu nchini kwake, akajiwahi kwenda kuvipokea bandarini. Kiongozi wa jeshi hilo ndo alimuuza Doe kwa Prince Johnson. Alimwambia asihofu, aje kuwapokea pwani na ulinzi mdogo tu, yeye atamlinda njiani. Ndio akakutana na kikosi cha Prince Johnson, balaa lilianza. Doe alipokuwa anakimbia, akapigwa risasi mguuni, akashikwa. Shughuli mateso ikaanza. Prince Johnson alitaka kujua Doe anaficha wapi pesa. Doe hakusema. Ah, hutaki kusema sio? Mkateni sikio kama hataki kusema. Prince aliwaamrisha vijana wake. Doe akakatwa sikio la kwanza. Aonyeshe pesa kaficha wapi. Akagoma. Akakatwa la pili. Kimya. Akachuna ngozi ya ume wake, lakini njemba haisemi. Akakatwa vidole vya mikono na miguu. Hola. Akatobolewa macho kama Samson yule mume wa Delila, lakini ngoma haikusema pesa iko wapi. Uume wake ukakatwa kwa singe. Kimya. Kuna watu jeuri ese. Wengine tukionyesha kisu tu tunaongea hata ambayo hatujaulizwa. Ila tukubali, jamaa aliteseka huyu bwana. Yesu msalabani cha utoto. Inasemekana alilawitiwa na wanaume 33 au tuseme wavuta bange 33, kwa sababu mwanaume mzima hawezi lawiti mgonjwa. Halafu akazungushwa mji mzima kwenye toroli. Nasikia wakati ule mwili wa Doe ukipitishwa mitaani, Kwenye toroli, baadhi ya watu walijikatia katia vipande vya nyama vya mwili wa Doe na kuvitafuna. Ilidaiwa kuwa kwa tamaduni zao, kitendo hicho huashiria chuki ya hali ya juu kwa adui yako, lakini pia ni ishara ya ushindi dhidi yake. Hoja msingi hapa ni kwamba ukisikia watu wanasema tuko nyuma yako, unatakiwa kuwa makini sana brother, maana unaweza kugeuka usiwakute. Doe alikuwa na jeshi, alikuwa na polisi, alikuwa na usalama, alikuwa na marafiki wengi, alikuwa na wafuasi, lakini siku ya mateso yake alipogeuka nyuma hakuwaona. Kama kivuli chako mwenyewe kinakukimbia wakati wa giza, sembuse binadamu. Pengine ndio hao wanashangilia ukiteswa na wengine wanashiriki kukutesa. Rafiki yake kipenzi Prince Johnson alikuwa akiamrisha tu, kata sikio, sikio linakatwa. Doe analia, Prince anakunywa mvinyo. Kimchepuko chake kinampetipeti huku kikiwa kimemkalia kwenye mapaja na kikiwa kinampepea kwa pembeni. Basi Prince kwake ni raha mustarehe sana, huku karaha sana ikiwa kwa bwana Doe. Palipo na vurugu kuna ulaji bwana. Prince anakula, Doe analiwa. Cameraman anachukua video. Ajabu kweli kweli. Kikundi kimoja chenye imani ya Kihindu, Hare Krishna, kilithubutu kusema Johnson ana pepo la uuaji. Kilichowapata ni siri yao. Ah, nyie ndio mnasema mimi nina pepo la kuua eti? Aliuliza Johnson alipokutana na hao Hare Krishna. Ah, hatukuwa na maana mbaya. Tulitaka tukuokoe na hiyo roho uwe mtu mwema, alisema mpendwa. Kabla hajamaliza kuongea, Prince Johnson alimshuti mtu aliyekuwa nyuma ya mpendwa. Mzungu mmoja akaanza kumfokea Prince Johnson naye akala chuma. Kisha akamfuata mwanamke mwingine, akambaka, halafu akamuua. Aliua kikundi kizima. Rais Doe hayupo tena duniani. Alitoweka Septemba 9 mwaka 1990 akiwa na umri wa miaka 39 tu. Alikuwa na mke mmoja na watoto 7. Sijui wangapi wako hai, ila wa kwanza aliuliwa na Prince Johnson miaka 90. Nchi kaingia kwenye Civil War. Prince Johnson akajitangazia urais, lakini waasi wengine wakamchomolea mbali. Amos Sawyer akachukua nchi kuanzia Novemba mwaka 1990 hadi Agosti mwaka 1993. Kutoka kwa Amos mpaka kwa Charles Taylor, nchi iliongozwa na marais watano akiwemo Ruth Perry, rais wa kwanza mwanamke, alitawala kwa mwaka mmoja tu, yani kuanzia Septemba mwaka 1996 mpaka Agosti mwaka 1997. Taylor naye hakumaliza kipindi chake cha utawala baada ya kukutwa na misukosuko ya utawala mbovu. Moses Blah ndiye aliyemaliza muhula wa Taylor kuanzia Agosti mpaka Oktoba mwaka 2003. Charles Gyude Bryant alikamata nchi Oktoba 14 mwaka 2003 mpaka Januari 16 mwaka 2006. Alipomkabidhi Bibi Ellen Johnson Sirleaf kuwa rais wa pili wa Liberia kuanzia Januari 16 mwaka 2006 mpaka Januari 22 mwaka 2008, ambapo alimkabidhi kijiti msukuma kabumbu wa kimataifa George Weah. Prince Johnson alikimbilia Nigeria na kuachana na mambo ya vita. Akiwa Nigeria aliokoka na kuanza kuhubiri neno la Mungu. Aliamua kuiomba msamaha familia ya Doe kupitia Nabii TB Joshua siku ya Jumatatu tarehe 22 Novemba. TB Joshua aliwakutanisha Prince Johnson na familia ya Doe. Familia ya Doe walishtuka sana walivyomwona Prince Johnson kanisani. Konyan, mtoto wa Doe, aliwaambia waumini, mara nilivyomwona Johnson, nilimkumbuka baba yangu. Nikataka kuchukua kitu kizito ni mtwange Johnson. Lakini nashangaa kuna kitu kilinizuia.